Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, siku ya Alhamisi katika kipindi cha Kwaresma. Katika siku hii ya leo, Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya umuhimu wa kulishika neno la Mungu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 8 aya ya 51 mpaka ya 59. Karibuni tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Amin, amin nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele." Basi Wayahudi wakamwambia, "Sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema, mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa? Nao manabii wamekufa. Wajifanya u nani?" Yesu akajibu, "Nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua, na neno lake nalishika. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, "Wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu?" Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako mimi niko." Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kutufundisha kwa kusema, mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wayahudi wanakuwa na imani ndogo juu ya maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo na kudiriki kusema kwamba ana pepo. Wanahitimisha kwa kusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ana pepo kwa kurejea kifo cha Ibrahimu na manabii, kwamba iweje Yesu aseme kwamba mtu hataonja mauti milele wakati Ibrahimu na manabii walikufa. Wapendwa katika Kristo, kifo anachotuelezea Bwana wetu Yesu Kristo sio kifo cha mwili, bali Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kujiweka sawa katika maisha yetu ya kiroho zaidi kuliko ya kimwili, ambapo katika kujiandaa kiroho basi anatupa njia itakayotusaidia katika maandalizi yetu ya kiroho, na njia hiyo ni kulishika neno lake, ambapo neno lake ni uzima. Katika maisha yetu ya kiroho tunahitaji uzima wa milele, na uzima huo tutaupata kwa kumtazama yeye katika maisha yetu na kumfanya yeye mwenyewe kuwa kiongozi wa maisha yetu ya kila siku. Maana yake yeye kama ni neno wa milele, tunaalikwa kumwabudu yeye na kuwa na imani naye. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kwamba kifo sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mapya yanayotuweka karibu zaidi na uwepo wa Mungu. Lakini Wayahudi walikuwa na mawazo ya kimwili zaidi kuliko mawazo ya kiroho, na hivyo kufikia hatua ya kutokuwa na imani na Bwana wetu Yesu Kristo juu ya kutokuonja mauti milele. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatupa njia au mbinu ya kuishi milele baada ya maisha ya hapa duniani, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kulishika neno lake, ambapo mara nyingi tumekuwa tukiimba kwamba neno la Mungu ni uzima wa milele, sikia sasa upate kuokolewa.
Wapendwa katika Kristo, uwepo wetu hapa duniani tunapaswa kujiandaa vyema kiroho katika maisha yajayo baada ya maisha mafupi ya hapa duniani, ambapo maisha yajayo ni yale ya kutuweka karibu zaidi na Mungu, ambapo tunapaswa kuwa katika hali ya usafi, na hali hiyo ya usafi tutaipata kwa njia ya kulishika neno la Mungu. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Emmanuel Peter Miovela wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili katika masomo ya teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.